Naam, mtazamaji wa Sambawe TV, tumezungumza mengi na wengi waliopita, lakini tuko na moja kati ya mwamba ama wamba ambao wanapatikana ndani ya kundi hili, na mambo mengi unaweza ukayapata, ila ukifika kwake basi wanasema ndio inakuwa ndio ile Kigoma mwisho wa leli. Sasa tuko naye hapa Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za masiku mengi.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Sijui wewe tu ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, anatamani kufahamu majina yako halisi ni nani, jina la kazi ni nani, lakini pia nafasi yako ndani ya Jamiatu Madina Crew.
Yeah, mimi kwa majina halisi naitwa DEMOL Athumani na majina ya kazi natumia ni hayo hayo. Ni majina yangu ambayo ya ndo asilia ambayo nilopewa na wazazi wangu, DEMOL Athumani. Na ndani ya kundi la Jamiatul Madina Crew mimi ni miongoni wa waasisi ambao waliasisi, ambao na kuliunda kundi hili, ambao kwa cheo ninacho ni mwenyekiti, ndio kiongozi wa Jamiatul Madina Crew.
Jambo ambalo mmelifanya ni kubwa sana na nadhani inawezekana ikawa ni mfano kwa wengine. Nini mipango yenu baada ya kufanya hili ambalo leo mmelifanya?
Yeah, unajua kwa waimbaji kama sisi kila mtu anakuwa na mipango yake mikubwa na kila mtu atakwambia ni kufika mbali. Lakini sisi mipango yetu si kufika mbali. Sisi mipango yetu ni kufanya kile kilichokuwa bora. Kwa sababu hauwezi kufika mbali wakati kama hujafanya kitu kilichokuwa bora. Hata kiwe kwa uchache, hata kwa udogo wa kiasi gani, lakini kiwe bora, ambapo kila ambaye atakayehudhuria katika lile jambo aone kweli lile jambo ni bora, japokuwa ni lidogo sio likubwa. Kwa hiyo sisi malengo yetu sisi ni kufanya kitu kilichokuwa bora kila siku. Hao ndio malengo yetu.
Kuna kazi hapa ambazo mmeziperform hapa na nimejaribu kuuliza nikaambiwa hizo hakuna hata kazi moja ambayo imekwenda hewani, lakini ni kazi ambazo ziko vizuri. Kipi kinaleta ugumu nyinyi kuhakikisha kazi zenu zinapanda hewani?
Kwa swala la sisi kazi kuenda hewani, hiyo sio swala gumu. Tuna kazi nyingi sana na ziko hewani. Lakini hii ilikuja special maalum kama ni platform kwa ajili ya hii hafla ambayo tumeiandaa. Kwa sababu zile ambazo zilizopita tulizitengeneza ndio kile ambacho nilichokizungumza mwanzo. Sisi tunaangalia kitu kilichokuwa bora ndio tunafanya. Kwa sababu kama tukitengeneza kazi inakuja iko tayari ishakuwa na malengo yake. Sasa hatuwezi tukachukua kazi ambayo ni malengo ambayo tayari malengo yake yashapita tukaleta katika malengo mapya. Kwa hiyo inakuwa haiwezekani.
Na wenzenu huwa wanakwenda nazo hivyo hivyo.
Sasa ndio ile tunachokwambia, wao wanataka kufika mbali, lakini sisi tunataka kufanya kitu kilichokuwa bora, na ndio maana ziliandaliwa zile special kwa ajili ya hii ghafla, na ndio maana zimesikika ni hapa hapa na hazijawahi kusikika kokote, na zipo kwa ajili ya hii ghafla. Na kama zitaingia studio basi tutatengeneza, itakuwa ni kwa ajili ya hii hafla. Umeelewa vizuri? Kwa sababu siwezi nikatengeneza mfano kaswida kama Nafsi ya Niuma nije niipige watu wa Ramadhani. Na maana content zinakuwa ni tofauti. Kwa lazima nitengeneze content ambayo inaendana na kile ambacho nachokifanya kwa wakati husika. Sasa huu wakati ni wa Ramadhani. Nahitaji hidayah. Nahitaji amani ya Tanzania. Inafuata nini? Ile amani ya Tanzania project yake ilikuwa ni amani ya Tanzania. Ambayo amani ya Tanzania ni siku ambayo tunasherehekea, ni siku ambayo tunasherehekea amani yetu, ndio maana inaenda inaingia. Sasa hizi zitengenezwa ni maalum kwa ajili ya Ramadhani. Sasa siwezi kuchukua content ya amani ya Tanzania nilete kwenye Ramadhani. Kwa hiyo hapo nakuwa nimechanganya mada. Kwa ndio maana unakutana hata mtu unaingia unapata show mfano. Mtu anakualika kwenye ghafla yake. Ina title tofauti na kile ambacho unafanya. Unaenda kupiga kaswida ya harusi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unachanganya content.
Kuna mambo mengi sana ambayo mmekuwa mkiyafanya na sijajua kwa upande wenu huwa mnakuwa mna mdhamini ama mna watu ambao wanawadhamini kwenye mambo yenu au ni nyinyi wenyewe tu ambao huwa mnajitoa toa?
Sisi kama JMC mara nyingi sisi hatuna wadhamini, ila tuna watu wetu wa karibu ambao wanapenda kile ambacho tunachokifanya, na tunajitahidi sisi kama JMC inakuwa ni full package. Unaona kama bana ni ndani inatoka ndani ya taasisi ya JMC. Umeshaona? Mwana JMC ndio katengeneza bana. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakiona tunachokifanya, asilimia tunaangalia nani anafiti sehemu ipi. Kwa hiyo yule ambaye anafiti katika sehemu husika basi ndo anapewa kitengo kile, ndo anakisimamia. Ndio kama Bwana Ali katengeneza bana, ina maana yupo kwenye masuala ya bana. Ina maana kama mimi kwenye masuala ya arrangement, ndio maana zile kasida zote zilizo perform, yani kile nilikuwa ni kwenye kitengo changu. Unamwona kama Bwana Sultani, yeye kapewa kitengo chake kwa ajili ya kuandaa usimamizi wa chakula na wageni, vitu vyote, ndio unamuona hata kwenye jukwaa hakuwepo, lakini ni mwimbaji. Sio, umeelewa vizuri? Kwa si lazima wote twende tu perform katika tamasha au kitu ambacho tunachokiandaa. Kwa sababu gani? Kila mmoja anapewa nafasi yake kutokana na siku husika inaenda. Ingelikuwa kama ni mimi ndo taaluma yangu inaendana na kile kitengo ambacho Sulu yupo, basi mimi hapa juu singeniona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunafanya wenyewe kwa wenyewe, lakini haijalishi kama hatuwezi tukahitajia mdhamini wala hatuwezi tukahitajia mtu kuja kushirikiana na sisi, tunawakaribisha, lakini kwa 90% kila kitu tunafanya wenyewe.
Tumeona kwenye kundi lenu mna binti mmoja tu ambaye tunasema anafanya kazi ndani ya kundi lenu. Kwa nini mna binti mmoja? Hakuna mabinti wengine ambao wanahitaji kuingia? Na kama wapo vigezo hawana, kama wanavyo kwa nini hawaingii?
Kitu cha kwanza tunaangalia kwanza talent. Sio kwa sababu tu ni binti basi aingie, hapana. Tunaangalia talent. Je, anafiti katika ile mifumo ambayo sisi tunayoitumia? Hasa mwanzo tulikuwa na mabinti watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Nuraina Hashimu, tuliimba naye kasida nyingi sana lakini aliolewa. Na mwingine alikuwa anaitwa Swafa Zahor. Wote bado wapo ndani ya JMC. Lakini kutokana na majukumu ya ndoa, yule mmoja amesimama kwanza mpaka pale mwenyewe atakapotuambia sasa, bwana, mimi naona kama hapa nimefeli, siwezi tena kuhusika, ndio tutajua sasa ni kitu cha kufanya. Kwa hiyo Swafa yeye yuko katika masuala ya ukandarasi. Kwa hiyo kazi zilivyokuwa nyingi, kwa hiyo akabezi sana kwenye kazi, lakini bado tuko nao. Huyu hapa yeye ndo bado yupo kwenye masuala, na yeye bado ni mwandishi, anasomea masuala ya uandishi wa habari. Kwa hiyo na hatujui mbeleni kwake na huko kutakuwaje. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana na yeye anapatikana kipindi hiki. Na kipindi cha nyuma yeye alikuwa yuko shule, alikuwa anapatikana Nuraina sana. Umeelewa vizuri? Yeye alikuwa hayupo. Kwa hiyo Nuraina alipokuja kuolewa, yeye anakuja kupatikana. Kwa hiyo anakava ile nafasi ya Nuraina. Umeona? Na Swafa yeye ndo kabisa yeye masuala ya kazi kwa sababu muda mwingi anakuwa yuko field. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa ile fursa kuweza kujumuika naye. Kwa hiyo ndio maana mnamwona yeye anakuwa, lakini wako mabinti watatu.
Kuna watu inawezekana wanatamani kufanya kazi na nyinyi na kuna mwingine labda anahitaji tu kusupport katika mambo mbalimbali. Upatikanaji wenu ukoje?
Sisi upatikanaji wetu ni kama mtu ambaye anataka kufanya kazi na sisi huwa tunamwelekeza na kuja ofisini. Kuna namba za simu, kuna hizi platform zote mbalimbali. Tuna page yetu sisi ya Facebook ambayo ni Jamiatul Madina Crew. Ukiingia kwenye ile page kule kuna namba zote ambazo zinakupeleka direct moja kwa moja mpaka WhatsApp, kwa sababu tunatumia WhatsApp business. Kwa hiyo ukiingia tu Jamiatul Madina Crew kwenye page yetu ya Facebook kuna taratibu zote za kukuelekeza kuweza kutufikia sisi.
Na neno lako la mwisho sasa kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Sambawi TV, lakini pia ningependa uzungumze kuhusiana na jamii kiujumla wake, hususan waimbaji wenzenu wa kaswida, kuona wanapitia changamoto mbalimbali, lakini pia wamekuwa nyuma kufanya mambo kama ambayo nyinyi huwa mnayafanya. Nini neno lako kwao, lakini na jamii ambayo inatuzunguka kwa pamoja?
Mimi neno langu ni moja tu ambalo naweza nikalizungumza, ambalo ni neno moja lakini lina maana pana. Yaani wasanii wa kaswida, neno langu mimi natakiwa tujitambue. Kwa sababu kwenye kujitambua tunaweza tukajua kwanza mimi ni nani na nafanya nini na hiki ambacho ninachokifanya kwa nini nakifanya. Sijui umenielewa vizuri. Mimi ni nani na hapa nilipo nafanya nini na hichi ambacho ninachokifanya malengo ya kwa nini nafanya. Na maana mtu akishajijua yeye ni nani na anafanya nini na kwa nini anafanya kile kitu, Basi ataweza kujua sasa ni wapi anakosea na wapi anapatia, ili aweze kujirekebisha na kujua ni nini anatakiwa afanye ili kile ambacho anachokifanya kiweze kumletea manufaa yeye pamoja na jamii ambayo inamzunguka. Kwa sababu gani? Kitu kimoja naweza nikazungumza. Sisi wasanii tunaimba kaswida, lakini wengi tunajua kama tunajiimbia sisi, lakini hatujiimbii sisi, tunaimbia jamii. Kwa ile jamii inatuhitaji sisi tuweze kujitambua, tujue tunafanya nini. Kwa hiyo unapofanya kitu wakati haujajitambua, kwa ile jamii inakuwa ngumu wewe kuweza kukutambua, kukupokea na kukufata. Lakini ukishajitambua na unajua unatakiwa ufanye nini, kwa hiyo jamii itakupokea na itakuwa bega kwa bega na wewe kwa chochote kile ambacho unachokifanya, hata kiwe kidogo, basi jamii itakusupport. Lakini kama hujitambui, chizi akipita barabarani hivi, unaona kuna mtu anashughulika naye? Hakuna. Kwa sababu gani? Hajitambui. Lakini wewe ukiona unajitambua, watu watakufuata. Umeelewa vizuri? Watakufuata na watakukumbatia. Kwa sababu gani? Unajitambua na unajua ni nini unatakiwa ufanye.
Mimi nikushukuru sana na niwatakie majukumu mema na mipango mizuri ndani ya mwaka huu 2024, hususan kuanzia hapa mwezi wa 4 huu ambao tuko nao mpaka kuelekea mwishoni mwa mwaka.
Na mimi nishukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi bega kwa bega toka mwanzo wa maandalizi ya ghafla hii mpaka kufikia tamati hii. Mimi niwapongeze sana, sina cha kuwalipa, lakini nikumshukuru Mungu tu na kuwasihi sana watazamaji wa Sambawa TV wajitahidi sana kuifuatilia na kusubscribe ni hivyo tu shehe wangu.
Shukrani sana. Na mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa JMC, Jamiatu Madina Crew ambayo inapatikana hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Mengi amezungumza, kikubwa zaidi tuendelee kuwapa support ili wafanikishe na waweze kufanya mambo makubwa zaidi na wafike mbali kama ilivyokuwa lengo lao.